Fresh.
Tumeona vibe kubwa sana.
Vibe kubwa, si unajua watu walishazungumza kwamba Simba atajivunja, atajivunja. Yaani si tujivunje sababu ya dabi. Dabi yenyewe ile wanakatakata magoli hapa ndio tunaitaka, na alikisasi yake tutajua hapo siku ya tarehe 29 nani alikataliwa goli, goli la halali au goli lile tulikataliwa la halali. Ndio maana tumeingiza mziki wote na tumetaka hii fainali.
Yaani kwamba majibu ya machi moja yanakwenda kupatikana kwenye fainali tarehe 29.
Ndio maiti moja inapatikana kwenye fainali.
Na lazima Yanga ajibu.
Lazima ajibu. Sasa ajibu, atakofungwa hapa aende kule tarehe 3 akalipize majibu. Na sisi tumezungumza mziki ule wa Simba uliouona leo, kuna wengine hawajacheza, Luemba kucheza, Shomari Kapombe kucheza, wachezaji zaidi ya 4 wa kucheza, lakini balaa umeiona. Sasa siku ya tarehe 29 waambie waje waliotudhulumu goli letu, tunawataka na tunawasubiri na tumeingia kwa magoli yote hapa, hatoki.
Sana sana sana.
Wanasema mmeingia kwenye mtego wao, yani kwamba walikuwa wanawavuta mje na mmenasa.
Sasa wao na mtego wao, sisi wameingia kwenye mdomo wa mamba hapa. Yaani hapa tunaambia wapinzani wameingia kwenye mdomo wa mamba. Yaani tuko vizuri vibaya mno na hawatoki.
Mko serious sana wanasema.
Tuko serious vibaya mno, tunataka tupige ndege wawili kwa jiwe moja. Tunapiga hapa na tunaenda kupiga tarehe 3 Dar es Salaam.
Yaani mnaanzia visiwani mnaenda kumalizana
Ndio manake, na ndio maana hata kule tumewapeleka kwenye shimo la taka.
Yanga ile ya
Tumewapeleka kwenye shimo la taka Isamuyo kule.
tumeona pasi za Okello, lakini ndugu yangu usije ukalia.
Okero nani baba? Sentence ya ura, tumeona balaa ile. Huyo Okero nani? Ile balaa nzito. Hawa wenyewe miembeni si nani hawa walitaka kutufunga, walitufunga kombe la Mapinduzi. Leo umeiona balaa. Sisi haturudiagi mara mbili.
Basi kama hujaona pasi za Okello, vipi kuhusu magoli ya Dube?
Magoli ya Dube ya mpapatu papatu. Sisi tunapiga magoli ya Ulaya. Wachezaji wote wamepiga magoli ya Ulaya. Sasa tunapiga magoli ya papatu. Kama unataka kuona wachezaji wa Simba ni wachezaji maarufu na wakufundishwa, njoo wewe uje uone tarehe 29 hapa wanafungwaje Yanga, magoli ya papatu papatu au magoli ya kufundishwa.
Walisema mtajivunja.
Nani?
Walisema mtajivunja.
So ametaka fainali? So amenitaka? Nimekuja. So ametaka fainali? Basi nimekuja.
Mara mbili.
Mara mbili ya nini?
Mtakutana tena tarehe 3.
Tarehe 3 kule Samuya, kule panaitwa nini? Pasa Muya. Shughuli imeisha. Wewe unafikiri kule kambini mtu anatoka salama?
Kuonyesha kwamba hamjajivunja, hamkutaka kujivunja.
Ah, hamna. Yaani sisi tunapiga mpira kwa sababu walikuwa wanasema maneno mengi kwamba tunaondoka, sijui tutawachia kombe, mnandega watatufunga, tukaambia mmetutaka fainali tunakuja.
Wenyewe wanasema mmeingia kwenye mtego wao ambao walikuwa wameutega, yaani wa dabi.
Mtego upi? Wadabi? Hamna mtego. Makocha wao wapo pale. Leo alikuwepo kocha mkuu na kocha msaidizi. Nikawauliza vipi mechi fainali, yeye mwenyewe akajikuna kichwa hivi. Kwa sababu mechi ngumu. Sasa wewe beki gani ambaye ataweza kumzuia Ahoua?
Wachezaji, huyo ni beki wa klabu ya Simba.
Hamna, yani hapa unajua timu ya Barcelona ndo Simba. Sawa, Suleiman Lewandowski. Umesikia msijui?
Kiufupi, wao ndo wameingia kwenye mtego, wao ndo wameingia kwenye mtego.
Nani? Sana. Yaani vibaya mno.
Asante.
Ah.